May soon be the only option for bereaved families. Raquel Muigai, KTN News at the Lang'ata Cemetery in Nairobi.
Residents of Moto village in Kuresoi North are living in fear of a stray dogs after several attacks on them. The most recent attack was yesterday evening when a mother and her son were attacked on the roadside. The mother suffered injuries on her fingers while her son sustained injuries on the hand and back. Angry residents later descended on the dog and killed it, while the dog owner killed another dog that was locked at home. The residents now want the county government to send veterinary officers to vaccinate the dogs to avoid rabies.
Sasa nilikuwa kwa nyumba nikasikia mtoto wangu mwingine mwenye wamefuatana hiyo nimejifungua anasikia anapiga mayowe huko barabara. Nikatoka na nikasikia nduru ya watu, nikatoka nikaenda kwenda nikakuta ni mtoto wangu ameshambuliwa na umbwa. Nikachukua mtoto nikajaribu kuongea na huyo mama, akasema ati hawezi peleka mtoto hosi juu akipeleka mtoto hosi atakuja kuchapwa na bwana yake.
Mtoto unamwacha kama ameenda shule na we umeenda shughuli zako. Unajua huwezi shinda nyumbani juu mtoto anataka kukula. We unaamuka unaenda kibarua yako, mtoto anaenda shule anafukuzwa. Mtoto sasa hata akikuja hapa labda aende akakae kwa jirani, juu akikaa nyumbani maumbwa hazitaki kumuona, zinamkula.
Hizo umbwa zenye zinasurura kwa kijiji zimegonjeka kichaa. Sasa tunaomba serikali itusaidie ili hizo umbwa zidungwe sindano, kwa sababu sasa mwenye ameumwa kusema ukweli hawezi kwenda hospitali, hiyo pesa.